Karibuni wapenzi watazamaji wa Mauzo Classic TV. Mbele yenu yupo Philomena, nipo na kaka mwandalizi wa sherehe ya Ekomba Mabwe. Vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Uko fresh kabisa?
Ya, niko good.
Okay, jina nani vile?
Jina naitwa Asumani Msajiliwa.
Okay, kwa nini unaitwa Asumani Msajiliwa?
Kwa mimi dada yangu, tuseme kifupi kwamba mimi nilikuwa sio kama mwanakukuu, ila nisajiliwa kuingia kwenye kundi la Kukuka Mseleleko, nikapewa jina la usajiliwa.
Okay.
Kwa jina maarufu sasa hivi najiita kwamba Otabatemi.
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 Kwa nini mnajiita Kukuu?
Kukuu sababu sisi mambo yetu yani ukisema kikuu ni kitu cha zamani sana, cha kizamani yani. Sasa ukichukulia sasa hivi ni kitu ambacho kinakuja kama vile new, yani tuseme kitu kipya kwa generation sasa hivi, yani nakuta kama kitu kipya sana. Ndio maana tunajiita Kukuu, tunatoa mambo ya zamani tunaingiza kwa
Sasa. Okay, vizuri sana. Vipi, kitu gani kiliwafanya zaidi wewe wakakuweka kwenye maandalizi, uwe mkurugenzi kwenye maandalizi?
Ya, mi lazima niwe mkurugenzi sister, sababu mimi huwaga nafanya kitu changu cha kweli, sio cha kusuasua. Mi sijawahi kula cha mtu yani. Ukinipa milioni 1 niandae kitu chako na kuandalia hivyo hivyo na milioni 1 yako. Ukinipa eti kwamba ni milioni 1 500,000, yani ndio hiyo sherehe yako inaendelea na milioni 1 500,000. Siombi hela malipo, siombi nini, ni mradi kundi yangu mimi ikufanyia kitu cha ukweli, cha ukweli na uhakika basi.
Okay, poa. Kwani kadi yenyewe inatozwa shilingi ngapi?
Kadi yenyewe inatozwa kwa shilingi 500 yani.
500?
Yeah.
Kwani huyo mwenye sherehe mwenyewe alikupa wewe shilingi ngapi?
Mwenye sherehe ni mwanakukuka Mseleleko, ni tunamuita kama vile ndo president wetu wa kike ambao kwenye kundi letu la Kukuka Mseleleko, lakini hatujamuomba kitu sababu ni maandalizi ambayo tumeandaa sisi kama Kukuka Mseleleko. Na niwaambie kwanza tunapiga kwenye hichi kipindi cha huu mwezi wa 7, ila mwezi wa 10 tuna sherehe nyingine. Tunaandaa Indianapolis na hapa kambini Nyarugusu.
Okay, vizuri sana. Sasa kama jinsi ulivyosema kwamba hawajakupa kiasi chochote kile, na yeye mwenyewe nadhani kwamba alisema hawajamsupport kwa chochote. Hivyo ni kama hapo wamemsupport wanachama wenzake.
Ya, wanakuku tumemsupport sababu ni sister Mira wetu, yani dada yetu pendwa, penzi la watu, lazima tumsupport hata kama aseme tu kwamba hajatupa chochote, lakini kwa support yetu tumemzawadia kitu fulani hivi yani.
Mtawamzawadije na kati mwenyewe mwaliko wake ametoa 500? Kwa sababu hivyo yani kama tunaweza tukasemaje hapo?
Hata mwaliko atoe 500 sister, lakini kama mimi nilikuwa niko pale mwanakukuka Mseleleko, yani kama vile nimetoa changizo kubwa sana, na ndio maana sherehe inaenda kwa jina la Kukuka Mseleleko, kwa Mseleleko.
Kwa hiyo mnatuandalia nini si ambao tutahudhuria kwenye sherehe hiyo?
Mimi sitokuwa mnafiki kivile, nasema eti kwamba tunaandalia vitu vizuri, ila wa 500 yake tu. Lakini ukifika nyuma ukija kulia aliko, yoyote ambaye atakutoza ule ambaye atakupa aliko yake, sisi tutakubaliana na hiyo bei yani. Kubaliana hiyo bei yani.
Kwa hiyo bei si 500?
Ni 500, lakini ukikutana na ule jamaa tayari ameshakuwa kwenye mudi wake. Kuna watu sasa hivi wanalia maaliko, watu wengi sana, wasanii wakubwa. Lakini utakuja kukuta hivi birthday yangu mimi tayari nisha design watu 70. Wewe unakuja kufika mimi na aliko moja, mimi kama vile msajiliwa na aliko mbili ambazo zimebaki kwenye akaunti yangu. Wewe ukija kwangu nikikwambia dada nipe shilingi 4,000. Wewe usikatae sababu wewe ukitaka uache, ukitaka ukubali, sababu mimi na watu wangu ambao ni target. Labda naweza nikanyima wale watu wangu nikakupa wewe. Ndio hivyo sister. Ndio sheria inavyoenda.
Okay, vizuri sana. Kwani chakula mnaandaje chakula?
Msosi hapo kwenye msosi sister, ila tumeandika kwenye aliko zetu tukua uje na kula nyumbani kwenu.
Kwa hiyo chakula kipo?
Chakula kinaweza kawepo lakini sio kingi kivile. Ni kidogo kidogo, kale kadogo unatumia basi.
Ya, ningependa kujua.
Ya, unaweza ukatumia hata tuseme hata nyama kama misikaki miwili mitatu, lakini una enjoy kwenye misikaki miwili, hataki kelele yani. Sababu unatumia na bia, ndio maana tumeweka ile misikaki miwili. Kama inawezekana inshallah Mwenyezi Mungu akibless, ile misikaki miwili inaweza kuwezekana uka enjoy kwenye misikaki miwili sister. Kama ikiwezekana utaiona yani.
Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo ni bia kwenda mbele, hakuna msosi.
Mseleleko,
Ndio maana mmetaka watu waje na kula.
Ndio maana tumesema eti watu waje na kula nyumbani kwao, sababu hatutaki kelele kwenye sherehe zetu. Sherehe zetu sio za kitoto, ni za kiutu uzima, sababu sisi ni watu wazima tunaandaa, na Sister Mira ni dada yetu pendwa kama sisi wana Kuku. Ndio maana tukampatia jina la president wa Kukuka Mseleleko aka Eko Mama Bwe, Sister from Biaro.
Okay, asante sana, asante sana.
Ila tuna mabosi ambao ijapokuwa ni mabosi wetu, Sasa hivi wanatuangalia, hata kesho watatuangalia kwenye ma TV. Sisi tuna mabosi wetu, naweza kasema inshallah ni watano ambao kwa Marekani. Kuna Jimixie, Peter, anani, Lady Kesia, Andre D na Anna. Sasa hivi kama wako online wanaweza katuona kupitia Mauzo TV Entertainment, watatuona. Ila sisi wanakuku sasa hivi tuna logo zetu. Sisi tunaona ina quality, lakini logo zetu ina quality ya and business.
Naiona kabisa. Okay.
Kuku Mseleleko business. Ya sasa hivi tuna enjoy, tunakula maisha. Kama una hii kadi sio mwana Kuku Mseleleko. Ya ukitaka kusajiliwa tunasaini mikataba.
Okay, na tunaweza tukasajilije mikataba?
Ya mikataba unasajili kwenye miaka 5, unaandika, yani ni kitu cha kuomba, unaomba kwa maombi ya kuwa mwanakundi.
Ukikubaliwa unakubaliwa, ukikataliwa unakataliwa.
Yani mchujo unapita USA yani. Ukikubaliwa kule nani, ukikubalika USA huku kambini tunakubali. Anyway ni wewe tu.
Kwani mnalipwa?
Sisi tunalipwa na kuku sasa hivi tunalipwa kimataifa zaidi yani. Yeah, ndio maana tunasema sisi Kuku Kamseleleko ni ya kimataifa. Ila niseme tu kifupi, sisi sasa hivi ila tumesikia eti kwamba wenzetu wa watoto wadogo wadogo na wamesapoti. Sasa kuku na watoto wadogo sasa hivi ni kitu kimoja. Kusema kuku na watoto wadogo ni kitu kimoja. Ila tunapenda sana watoto wadogo sababu ni ndugu zetu ambao tunawapenda sana yani. Yeah.
Okay, vizuri sana.
Haya.
Leo tulikuwa na mpanga mipango ya kuhusiana na hii sherehe ya Ekomba Mabwe.
Ekomba Mabwe.
Okay.
Tuko na Eota Batemi, Eota Batemi.
Ndio wewe.
Ndo mimi.
Okay, vizuri sana. Asante sana.
Asante sana.